Katika wodi maalum ya hospitali ya kaunti ya Naivasha, kina mama waliojifungua watoto kabla ya muda wao wanasubiri kwenda nyumbani. Wengi wao wametoka hospitalini hii leo baada ya kuwa hapa kwa zaidi ya miezi miwili ili angalau watoto wao wapate kuongeza uzani.
Nilimpata na 7 months. Akakuwa na 1.1, akawekwa kwa incubator. After 3 days akaangusha kilo, akafikisha 96 grams.
Hawa ni baadhi ya kina mama wanaolengwa katika mpango wa lishe bora kwa kina mama na watoto wachanga ulioanzishwa na Wizara ya Afya pamoja na shirika la Nutrition International. Mpango huo wa miaka 5 unalenga kuwapa dawa za kuongeza madini ya iron na vitamin B9 maarufu kama folic acid kwa kina mama wajawazito ili kuwalinda watoto tumboni, kushughulikia lishe kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 2. Vile vile tembe hizo zitapewa wasichana waliobalehe wanaopoteza damu nyakati za hedhi.
Particularly, childhood deaths has reduced to 52 deaths per 1,000 live births from what we originally knew to be 74 deaths per 1,000 live births.
We partner with Ministry of Health in provision of vitamin A supplements, the deworming, micronutrient powder, which is provided together with the school feeding program.
Mpango huo utafanyika katika kaunti 21 nchini ambazo zimepata matatizo ya utapiamlo kwa watoto na watu wazima. Zaidi ya wanawake 710,000 watafaidika, watoto wachanga 665,000, wasichana 810,000, watoto 636,000 chini ya umri wa miaka 2.
So I would advocate strongly for increased financing from county level to fight malnutrition and increased financing at that level for the community health volunteer.
Lengo kuu ni kupunguza idadi ya watoto wanaofariki wakiwa wachanga, idadi ya wanaozaliwa na kasoro ya kimaumbile, vilevile kupunguza viwango vya utapiamlo na ukosefu wa damu mwilini maarufu kama anemia. Nchini Kenya, mtoto mmoja kati ya 4 wana utapiamlo. Vilevile wanawake milioni 2.5 kati ya idadi ya wanawake milioni 19 wanakumbwa na tatizo la ukosefu wa damu. Katika ratiba yao, wizara hiyo inalenga kuongeza vitamini za folic na madini ya iron kwenye unga wa mahindi kama njia ya kulinda afya ya jamii nzima. Agnes Penda, KTN News.